Kwa wakazi wa Gaza na Ukingo wa Magharibi, shirika la Umoja wa Mataifa la misaada na kazi kwa ajili ya wakimbizi wa Palestina ni mwokozi wa maisha, huku kukiwa na zaidi ya mwaka mmoja wa ghasia. Hivi karibuni Israeli iliujulisha Umoja wa Mataifa kwamba inavunja uhusiano na shirika hilo na kulipiga marufuku kufanya shughuli zake nchini Israeli ndani ya siku 90 zijazo. Israeli inashutumu baadhi ya wafanyakazi wa shirika hilo kwa kushiriki katika shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023 ambalo lilichochea mzozo wa sasa, lakini maafisa wa UNRWA wanasema Israeli ilitoa ushahidi mdogo kwa madai hayo. Serikali ya Israeli kupitia msemaji David Mencer siku ya Jumatatu ilitetea uamuzi wa bunge.
The state of Israel
Serikali ya Israel itaendelea kushirikiana na taasisi zote za kibinadamu, lakini sio taasisi ambayo inahamasisha ugaidi nchini kwetu.
terrorism against us.
Hatua hiyo imeshutumiwa na karibu dunia nzima. Hii hapa wizara ya mambo ya nje ya Marekani.
We have serious concerns about
Tuna wasiwasi mkubwa sana kuhusu athari za utekelezaji kamili, pamoja na wasiwasi wetu kuhusu hali ya kibinadamu huko Gaza, hata kabla ya Israel kupitisha sheria.
Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa Philippe Lazzarini ameita hatua hiyo ni janga kubwa. UNRWA ni msambazaji mkuu wa misaada huko ukanda wa Gaza.
Having UNRWA.
UNRWA kutakiwa kumaliza shughuli zake ndani ya kipindi cha miezi 3 huenda pia ikamaanisha kuwa watu wengi zaidi watakufa katika Gaza. Kwa hakika hakuna shaka kwa hili.
There is absolutely no doubt about this.
Maafisa wa Palestina wanasema kwamba shirika hilo linachochea mzozo wa kibinadamu kwa kiwango ambacho hakifikiriki.
This contradicts.
Hii inapingana na misingi ya katiba ya UN, inakiuka majukumu Israel kwa mujibu wa sheria ya kimataifa na kuwa mfano hatari sana.
Wachambuzi nchini Israeli wanadai kwamba kuna sababu kuu kwa hoja hii na kwamba kuiondoa UNRWA haimaanishi kukata misaada kwa Wapalestina.
The intention of the Israeli government.
Azma ya serikali ya Israeli kama ilivyotangazwa ni kuwezesha taasisi tofauti za kimataifa, juhudi, sekta binafsi na aina yoyote ya usuluhisho ambayo hatimaye inaweza kuchukua nafasi ya UNRWA.
Watu wasiokuwa na makazi huko Gaza wameonyesha picha ambayo si nzuri.
Hakuna vivuko, hakuna chakula, kila kitu ni ghali, ghali sana, kwa sababu ya wachuuzi na kwa sababu ya vivuko. Hakuna kitu chochote nchini, tunashindwa kununua kitu chochote, si sukari wala mboga mboga wala chochote. Bei hazielezeki, tunashindwa kununua vitu vya msingi katika maisha.
Mbali na madhila yaliyowakumba, Marekani imepiga kura kumchagua rais ambaye ataongoza Washington katika uhusiano wake wenye mvutano huko Mashariki ya Kati. Walipokuwa wagombea, Donald Trump na Kamala Harris walilenga Wamarekani wenye asili ya Kiarabu huko Michigan kwa ahadi za kumaliza mzozo huo, lakini huko Gaza matumaini ni madogo mno. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.